So kuna mtu ameniandikia message guys, anasema yeye ana mpenzi wake wa kwanza, huyo wa pili ana mke wake, na wanasema hawafurahii tendo kwa sababu wao ni watu ambao wanaume waliozoea kujichua, which is ni ugonjwa wa taifa, ni ugonjwa wa dunia nzima, na ndio maana I think niliona sehemu kwamba website za kuangalia porno zimekuwa blocked in Tanzania because watu instead of focusing on work, maybe sometimes ana login, ana browse, anaingia kwenye search engine, anaangalia hizo website, wanakuwa wanafanya hizo time za kuangalia hizo vitu. Do you understand? Wengine pia ni watu ambao hata akiwa nyumbani na mwanamke wake au wako na mpenzi wake wako so addicted. Najua hii ni addiction just like the way addiction nyingine zilivyo. So kuna madhara ya kujichua, na I was like, you know what, this is medical. Nikawasiliana na daktari mmoja alikuwa ananielezea. I even did podcast for this. Yes, podcast zangu zinapatikana kupitia Diva the Boss. Tuko TikTok everybody. Search Diva the Boss utakuta TikTok zote zinahusiana na Lovey Dovey Show. So this one pia we're gonna share it on TikTok. Na I think kama kuna uwezekano wa kuchange username tabadilisha kwa ajili ya Lovey Dovey. Kwa hiyo a lot of people akaniambia, "Diva, why not talk about it? Why not usielezee in a positive way ambayo wengine pia watajifunza, because this is a problem, eh? Na ni addiction." Watu wengi hasa wanaume wanashindwa kuwaandaa wanawake wao kwa kuhofia hawatawafikisha kwenye climax kabla ya tendo lenyewe. Hayo ndio madhara makubwa, kwa sababu wao wamezoea kujipimia, wanasema wanapokuwa wanajichua. Kwa madhara makubwa ni unapokuwa na mwenza wako unakuwa umfikishi climax au kileleni kwa Kiswahili kabla ya lile tendo, which is very bad because unahatarisha ndoa yako na mahusiano yako pia kama unakuwa unashindwa kumridhisha mwenza wako. Cha pili, ukiwa na mpenzi wako maumbile yako ya kiume yanakuwa hayasimami, lakini akiondoka tu utaona yale maumbile yanasimama kwa hisia na unakuwa na ile hamu ya kufanya tendo kama kawaida. Ni kwa sababu wewe mwenyewe you can actually satisfy yourself, and the addiction inakufanya uhisi au uone this woman is not gonna satisfy me. So ukiwa naye ndo kama hivyo unapoteza ile hamu, lakini anapoondoka hamu kwako wewe mwenyewe binafsi inarudi. Hayo ndo madhara ya pili. Lakini madhara mengine, unapokuwa unamaliza kushiriki tendo, wanaume wengi huwa bado wanaelekea bafuni kuendelea kujichua tena ili amalizie lile tendo. Kwa hiyo hapati ile kuenjoy tendo akiwa na mwenza wake mpaka ye mwenyewe ajiridhishe. Then this is a problem. This is a big problem. Psychologically, this is just a problem out there. Na hopefully kutajitokeza madaktari ambao watawasaidia wa vijana au wanaume kuondokana na addiction ya kujichua. Kuna madhara mengine ikiwemo wenyewe wanahisi like ni raha sana kujichua kuliko kushiriki tendo kwa njia ile halali ya mwanamke. Lakini hata vitabu vya dini vinakataza, mwanamke lazima apate haki yake kama mwanamke. Hili ni tendo ambalo limeandikwa kwenye vitabu vya dini na ni tendo la kiafya pia linahitajika. So unapokuwa unashindwa kushiriki na yule mwanamke wako na kumnyima haki yake, then you have a problem and this is a problem. Kuna wengine wanasema hata wakiwa wanamaliza kushiriki tendo, wanamaliza in a very short time, anakuwa amemaliza one minute man, wanaitwa wanaume wa dakika 1:05, lakini ni kutokana na wao wenyewe kuwa na uwezo wa Kujifurahisha kuliko kutegemea kufurahishwa. Na mara nyingi huwa wanachoka sana na kupata usingizi mzito sana wanapokuwa wanamaliza kujishughulikia wao wenyewe. Alafu kuna tatizo, nilikuwa naangalia this documentary kwenye television ya nje ambayo actually probably guys ni Netflix, walikuwa wanazungumzia kukosa kujiamini hasa ukiwa na mke au mpenzi kwa sababu ya kujichua. Lakini pia the documentary was strictly about low sperm count, ambayo ni kutoa mbegu dhaifu au mbegu chache. Kumpa mwanamke mimba inakuwa ni shida wewe kwako mwanaume, na hilo ndio madhara makubwa ambayo wanaume wanapenda kujichua wanakutana nayo, low sperm count, uchache au uhafifu wa mbegu zile za kiume. Na nafikiri pia hii inaingia kwenye suala zima la matatizo ya nguvu za kiume, kwa sababu hata bungeni waliwahi kuelezea kwamba this is a problem, na pia lifestyle is a problem. Depends with the type of lifestyle ambayo wewe mwenyewe you created for yourself. Ni aina gani ya mazingira ya maisha umejitengenezea. Kama utakuwa ni mtu wa kuamka up early in the morning just to exercise your body to be fit, or kutumia vitu vya asili, asali, tangawizi, vitunguu saumu as part of your breakfast with hot water actually to boost your immune system. But hizi pia zinakusaidia wewe kuwa na ile hali ya kuwa katika afya nzuri. It's not only about boosting your immune system, but pia ni wewe kuwa healthy, kuwa na afya. Kwa hiyo lifestyle pia kwenye chakula. A lot of vijana wengi right now na wanaume wengi wanakula vyakula kama chipsi ambavyo ni very oily, too oily. It has a lot of carbs nyingine and ina create fat. Ina create fat. Fat ni extra oil inakaa kwenye body yako, extra like hizo vitu za unene zinakaa kwenye body yako. So you cannot perform kama huna mazoezi. You cannot perform proper kama unakula vyakula kama machipsi, sijui this and that. Mwanaume lazima ule healthy kuanzia asubuhi mpaka usiku. Healthy in a way that lazima upate, you need to drink a lot of water first. You need to exercise your body. You need to sweat. Yeah? Lakini pia chakula kama ugali, wali, and I think pilau, vyakula ambavyo vina zile natural ingredients, vyakula vya asili ambavyo vinakupa nguvu na afya, vinaweza pia vikakusaidia unaposhiriki tendo kuwa a bit like stronger or ukaondokana na matatizo kama hayo ya nguvu za kiume, lakini pia hiyo low sperm count. So kujichua pia kunaweza kukuletea madhara makubwa, na one of it ni hizo nazozizungumzia. Lakini pia wanasema uume kuwa mdogo, unakuwa mdogo. Yani I don't know how, but wataalamu wa afya, madaktari knows and they've been saying this, wanaojichua sana as siku zinaenda, umri unaenda, ule uume wake unakuwa mdogo. Wengi hupata maumivu wanapokuwa wanarudia tendo ile round ya pili, kwa sababu wanatumia nguvu zaidi. Ushaelewa? Na hukosa hisia pia ya kufika kwenye round one on the climax, kileleni, kwa sababu pia ya kutumia hisia nyingi kwenye kuliwaza na kulitafakari tendo kwa wao wenyewe ili wajifurahishe. Another thing that this doctor told me, huwa wanapoteza stamina wakati wa tendo, na akiwa anabadilisha some like different positions, uume wake unalala kabisa, unakukosa nguvu. Then here we go again guys, upungufu wa nguvu za kiume. So hili ni swala la afya, na afya ambayo pia ni wote lazima tu practice, kufundishana, kuelekezana. Na watu wenye tabia hii pia they go through mental health issues. So we need to create a mental Health awareness kwa ajili ya kusaidia watu wengi, kwa sababu mtu wa namna hiyo akili yake inakuwa iko proper.
Lovey Dovey.